Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, matumaini yangu uko poa bwana. Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. So ni kwamba bwana Harmonize ni kwa muda mrefu sana tunafahamu kwamba kuna baadhi ya vitu vilikuwa haviendi sawa, kama unakumbuka vizuri. Kuna kipindi Harmonize bwana alipata show pande za kule alipata show pande za Accra Ghana, lakini mambo hayakuwa sawa, na pia alipata show Ethiopia Addis Ababa, na kwenye pia mambo hayakuwa sawa kutokana na issue nzima ya kwamba kulikuwa kuna hii issue ya kulikuwa kuna hili tatizo ambalo la mdudu Rona, ilikuwa ni sababu mojawapo ambayo ilisababisha show ile isi take place. So hivyo basi Harmonize akawa kama vile show zote zikawa zimekuwa cancelled au zimekuwa postponed, na mpaka leo hii hakukuwa na matarajio yoyote yale ya kuwepo kwa show hizo tena. So Harmonize akawa anaendelea na business zake za hapa na pale, na tunakumbuka kama wiki chache tu iliyopita hapa, wiki chache zilizopita Harmonize alienda kufanya show Kenya, katika moja kati ya klabu kubwa tu pale Kenya, and then mambo yakawa sawa kabisa. Lakini sasa upande mwingine ni kwamba sasa Harmonize bwana amepata bonge moja la show, na show hii bwana inafanyika kule United States of America, na maanisha kwamba USA, yani Marekani. So hii hapa bwana, hii inakuwa ni tour ambapo Harmonize bwana kuanzia Agasti 21 anaanza kufanya tour na amekuwa sponsored na kampuni kadhaa tofauti tofauti. So ni kwamba Harmonize bwana akiwa chini ya udhamini mzito wa management yake ya Konde Music Worldwide, ni kwamba ameamua kufanya tour ambayo tour hii bwana itaanzia mnamo Agasti mwezi wa 8, yani kuanzia mwezi wa 8 mwaka huu hapa 2021. Na yeye mwenyewe pia Harmonize mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram amefahamisha mashabiki wake kuhusiana na hiyo issue, na pia vile vile moja kati ya watu ambao wamefanikisha mchongo huu hapa ambaye anafahamika kwa jina la DJ Storm kutokea pande za kule, kutokea pande za mjini Nigeria. Ni moja kati ya ma DJ na waandaaji wakubwa sana wa show tofauti tofauti kama hizi. Alishawahi kuandaa mpaka show ambayo alishawahi kwenda kuperform mtu mzima Diamond Platnumz pande hizo za Nigeria na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize bwana anashirikiana na huyu jamaa kwa ajili ya kuwafanikisha huo mchongo mzima wa hiyo issue ya hii tour inakwenda sambamba. So ni kwamba ye mwenyewe DJ Storm 6 ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba so proud to announce the USA tour starting on tarehe 28 Agosti, yani kuanzia tarehe 28 Agosti mwezi wa 8, yani tarehe 28 mwezi wa 8 ndipo Harmonize atakapoanza tour yake hiyo. So jamaa ameannounce kwamba kuanzia mwaka tarehe hiyo bwana, mwaka huu hapa Harmonize ataanza kufanya tour ya kule Marekani, alafu akasema kwamba anakuja like flies, yani anakuja kama inzi, alafu akasema kwamba we about to have the best tour of all time, more than 15 states down and counting, akiwa anamaanisha kwamba itakuwa ni moja kati ya tour kabambe kweli kweli, kwa sababu kutakuwa na nchi au zitakuwa yani kule Marekani ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba United States of America ni tofauti kidogo na huku Tanzania kwa mfano kama nchi. So kule Marekani kwenyewe ni kwamba mambo kidogo yako tofauti, kwa sababu tunafahamu kwamba Marekani kama Marekani ni United States, kwa hiyo ina maana kwamba ni muunganiko wa baadhi ya states. Kwa hiyo kuna state tofauti tofauti. Kwa hivyo basi kuna state chini ambazo hazipungui chini ya 15 ambapo Harmonize atakwenda huko kwa ajili ya kufanya hiyo tour. So Harmonize naye mwenyewe pia amezungumzia hili swala, lakini huyu DJ Storm aliendelea pia vile vile kuweka mambo wazi, ambapo akasema kwamba kutakuwa kuna kama hapa anaitwa Anna Govida, na pia vile vile atakuwepo Ibra anaitwa Iben Entertainment, na pia vile vile LB Entertainment pamoja na Mjerumani mwenyewe ndio amefanikisha mchongo huo, na akasema kwamba for more information link up with the number on the flyer. Yani kuna namba hapa zilikuwa zimewekwa katika hii poster ya hii tour. Kwa hiyo hao ndio moja kati ya watu ambao wameshirikiana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huu mchongo mzima unafanikiwa. So tumepita pia katika page ya DJ ya sorry, katika page ya Mjerumani mwenyewe, na yeye pia amezungumzia kuhusiana na hilo swala akiwa ameweka pale, ameweka sasa Mjerumani mwenyewe amesema kabisa kwamba majimbo karibuni 15 kule Marekani Harmonize ataenda kwa ajili ya kuzunguka na kuperform katika hiyo tour, ambapo amesema kwamba mwenyewe Mjerumani manager kabisa yupo wa Harmonize amesema kwamba we are at the service kwa Kwa 15 cities countdown Agosti mpaka Oktoba 2021, na wanaanzia mnamo tarehe 28, ambapo hii hapa bwana wataenda kufanya performance kule Ohio, Marekani. For more booking wameandika pale, kama unahitaji kwenda kumcheki Harmonize au unataka watu wa huko Marekani, kama unataka Harmonize aendelee kwenda kufanya show sehemu majimbo mengine tofauti tofauti, basi watamcheki huyo jamaa DJ Storm ambaye ndo nimekuambia huyu ni Mnigeria ambaye ameshawahi kufanya kazi na wasanii wakubwa tu ikiwemo hata Diamond mwenyewe. Wanaweza wakamcheki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Harmonize anazidi kuperform kule Marekani. So yeye mwenyewe pia Harmonize kupitia kurasa wake wa Instagram bwana ameandika kwamba USA I can't wait spending 2 months DEA, akiwa anamaanisha kwamba bwana yani amewajulisha tu wakazi wa kule Marekani kwamba hawezi hata kusubiria, anataka kwenda kuspendi kule takriban miezi miwili na watu kuanzia Agasti 15 atakuwepo kule kwa ajili ya kuperform na ataanzia katika huo mji au jimbo la Ohio kule Marekani Agasti 28. For more booking akaweka pale kama nilivyoelezea, afa akasema kwamba let's turn up USA the biggest tembo on the way, akiwa anamaanisha kwamba tuwashe moto Marekani, tembo mkubwa kabisa anakuja, yuko njiani. Line up coming soon and we can't get your ticket. So amesema kwamba and we are where you can get a ticket mapema, see you soon. Amesema kwamba mambo mengine ni kuhusiana na detail nyingine tofauti tofauti, ni kwamba yeye mwenyewe Harmonize amewajulisha watu kwamba wasubiri kidogo, kwa sababu hiyo ilikuwa tu ni announcement. Kwa hiyo amewajulisha kwamba majimbo mengine, kwa sababu ameanza na Ohio tarehe 28, kwa hiyo majimbo mengine watazidi kuwapa watu habari, na pia vile vile basi na wapi watapata tiketi, basi pia watazidi kupewa habari jinsi ya kupata tiketi kwa wale wakazi wa Marekani. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, kwa mara ya kwanza tunaweza kusema hivyo kwamba Harmonize ameamua kwenda kufanya tour na moja kwa moja ameamua kwenda kuanzia kule mjini Marekani, yani United States of America. Sasa hivi sio jiji la ile sio nchi ya Trump tena, bali ni kwa Joe Biden. So huko ndipo Harmonize anaenda kufanya show, anaenda kukisanua. So tutakuwa tunawapa details zaidi kuhusiana na show ya Harmonize kule Marekani na vitu vingine kama hivyo. So Mwijaku yeye mwenyewe amesema kwamba kumekucha, kumekucha, kumekucha. Na watu wengine wamekuja hapa wamemsupport Harmonize, amesema kwamba oh, kumbe kweli kumekucha, huyo ni Karima Story. Na kuna mtu ambaye anaitwa Nick Mastori ameshangaa, amesema bwana, kweli mambo ni awi awa. So hivyo ndo vitu ambavyo vime happen kufuatia swala zima hilo la mtu mzima Harmonize Konde Boy kwenda kudondoka kule United States of America kwa ajili ya kwenda kufanya performance na vitu vingine kama hivyo. Ni kitu ambacho watu wengi sana iseki kiukweli wamekimisi kiukweli, watu hawajamuona Harmonize kwa muda mrefu akiwa anafanya tour au anafanya show nje ya nchi, na ndo hivyo sasa anatoka mpaka nje ya bara la Afrika mpaka Marekani. Huyu hapa Young Scales ambaye naye pia ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa Harmonize, yani ni mtu ambaye ni partner, yani wako pamoja katika issue nzima ya label na management ya Konde Music Worldwide kwa upande wa Nigeria. Scales naye pia amekuja pale amemsupport Harmonize na kusema kwamba let's go. So hivyo ndio vitu ambavyo vime happen. Na wewe pia ukiwa kama mdau unazungumzia issue nzima ya Harmonize kwenda kupiga show Marekani, anafanya tour kule Marekani, weka maoni yako na pia vile vile kuwa karibu na channel yetu, tutakuwa tukikupa zaidi ya update nyingine kibao za kijanja kama hizi. Hakikisha una subscribe, kulike na kushare.